Na kukutanisha na nabii wa Mungu James Nyakia wa kanisa la Jerusalem. Mtumishi aliacha vitu na mali zenye thamani kubwa ili kutimiza wito wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wito wake mkubwa kabisa ni namna anavyoweza kutambua matatizo ya watu kwa kutumia viganja vya mikono yake. Watu wengi hubisha wakisikia hivi, lakini waliopata bahati ya kupatiwa huduma hiyo hushangilia sana na mwishowe kubarikiwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kilichomo ndani ya tumbo la huyu dada ni kwamba kuna uvimbe. Uvimbe ni mmoja, lakini umegawanyika katika pande tatu. Bwana asifiwe. Sehemu ya katikati ya ule uvimbe imejaa damu kama ile damu ya mbuzi au ng'ombe ambayo inakaangwa, inashikamana, inakuwa kama bonge. Sehemu ya upande wake wa kushoto, wa kulia, yenyewe imejaa maji maji ambayo ni mepesi kabisa, maji maji ambayo ni mepesi kabisa.
Achia.
Bwana Yesu asifiwe.
Achilia moto.
Bwana Yesu asifiwe.
Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Moto, moto, moto. Moto kwa jina la Yesu. Haya, aga naondoke. Malaika wa Bwana fanya operation katika mwili sahi. Fanya operation sahi. Roho Mtakatifu pita katika mwili sahi. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto hizo alama ambazo umeziweka sahi. Malaika wa Bwana achilia moto. Achilia moto. Achilia moto. Achilia moto. Achilia moto. Achilia moto. Fire of the Ghost. Fire of the Ghost.
Bwana Yesu asifiwe.
Fire kwa jina la Yesu.
Huyu
Achia, unaondoka. Unaondoka.
mama
Malaika wa Bwana shambulia. Malaika wa Bwana shambulia. Malaika wa Bwana shambulia. Ninawasha moto mwili mzima.
ngozi yake inabadilika rangi na kuwa na vidoti vidoti,
Ninashusha moto Elia. Ninashusha moto Elia. Hamtavumilia sahi. Hamtavumilia sahi.
kuwa na vidoti vidoti.
Hamtavumilia sahi. Malaika wa Bwana piga waangusha sahi.
Sasa cha ajabu zaidi, ile dawa yenyewe ambayo inasababisha vidoti vidoti
Piga waangusha sahi. Piga waangusha sahi. Piga waangusha sahi. Malaika wa Bwana angusha hao.
kuna mambo yanachekesha mpaka mambo yake kucheka.
Angusha hao. Ninawakata, ninawakata, ninawakata.
Yaani ile nguvu yenyewe imewekwa iko hapa
Upanga wa Bwana upite sasa juu yenu. Ninaachilia upanga wa moto. Ninaachilia upanga wa moto. Haya, chomoka sahi.
kwenye paja la kulia hapa.
Ninawakata sahi. Toka kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo baada ya muda sio mrefu, huyu mama mtamuona anakuwa ni mtu mwenye mabaka mabaka, anakuwa ni mtu mwenye mabaka mabaka, anakuwa ni mtu mwenye mabaka mabaka.
Toka kwa jina la Yesu. Haya, moto, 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 moto. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Toka kwa jina la Yesu.
Mama, mwili wako sasa hivi unaona unakuwaje?
Simama sahi. Wewe jini ambayo katika mwili sahi.
Nakuwa na mabaka ya alama kama ninaungua.
Ondoka, achia. Ondoka, achia.
Kuna alama kama nimeungua zilizoanzia kwenye nyayo mpaka kwenye mapaja.
Ondoka, achia. Ondoka, achia. Ondoka, achia. Ondoka, achia. Hiyo alama
Sasa nendeni mkamwangalie hapa, mguu wa kulia hapa, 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 kwenye mguu wake wa kulia hapa ndipo alipopakamata hapa, hapa ndipo panapotokea sumu ambayo inaua seli.
moto unatembea. Tembea. Moto unatembea. Moto unatembea. Moto unatembea.
Ile sumu inaingia kwenye mwili, inaua seli, na sumu yenyewe aliyomwekea yeye ni sumu ya nyoka, alafu wamechanganya na udi, alafu wamechanganya na nini ile ya mamba, ile sumu ya mamba, ile sumu ya mamba ile ndio inaingia kwenye mwili wa huyu mama, inaua zile seli ambazo zinafanya wewe uonekane kuwa mweusi, alafu zinatengeneza mabaka katika mwili wake.
Baada ya watu kugunduliwa matatizo yao na kisha hufanya operation bila vifaa maalum, ama kweli Huu ni muujiza wa Mwenyezi Mungu.
Pigia Mungu makofi. Pigia Mungu makofi ya sifa na utukufu. Tumemaliza kufanya operation ndani ya tumbo lake. Kuanzia sasa ni mzima, hana ugonjwa mwingine tena ulio ndani ya tumbo. Amen. Hana ugonjwa tena ulio ndani ya tumbo. Baba simama. Kama bado ipo. Mzee.
Sikii maumivu tena.
Hauna maumivu tena. Unaitwa nani?
Naitwa John Makini.
Unatokea wapi?
Mbagala.
Mbagala. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo umeniponya.
Kuanzia leo
Kanisa la Jerusalem lipo Nyantila Ilala jijini Dar es Salaam. Fika Banana kisha panda gari zinazoelekea Nyantila. Ukifika uliza kanisa la Jerusalem utaambiwa. Nenda ewe mtumishi wa Mungu, ukapate baraka zako. Au piga simu namba 0711602300 au 0752488885. Mungu akubariki sana.
Nasema kuanzia leo, kama ulikuwa unaenda mara moja moja, sasa hutaenda kabisa kwa jina la Yesu aliye hai. Na ukienda utaanguka kama mkomba kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Hey!
Inaitwa Ananias Edgar, Global TV.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.